Muda wote naona naongea mimi peke yangu, yani wewe umenyamaza kimya tu. Alafu sijakuzoea hivyo vipi? Hmm?
Subira wewe nikwambie kitu eh. Mimi na wewe bora mapenzi yetu yafikie mwisho hapa hapa. Sababu sio kila siku mimi nipate shoti kwa ajili yenu nyie. Angalia umekuja ndugu zako kina Chodo, sio kina nane na wauni wenzake, cheka vile kongola kongola genge langu. Wewe umechukua manyanya, umechukua mandizi, umekongola kila kitu. Wewe umekuja umenivua viatu, umeniweka peku, umenipiga piga mabapa panga. Ya nini sasa mimi? Tuachane ili na mimi niishi kwa amani. Nimechukuliwa simu, nimekwambia umekaa kimya. Leo umekuja umekongoa kongoa genge langu lote. Sasa fikiria unapeleka wapi? Kwa mimi kila siku mnaenda faida, mnaenda kupikia pika chumbali, sio kitu gani?
Mimi nakaa kimya. Mara ngapi Chodo anakukosea wewe, mimi nagombana naye kila siku nyumbani? Eh? Mimi leo hivi tuache mahusiano yetu kwa sababu ya Chodo. Hivi wewe mwandazimu kama ule kule wa kutuvunjia si mahusiano? Eh?
Yote tisa. Nasemaje? Mimi na wewe basi. Kuanzia leo ukiniona mimi nifuata wewe tena au nimekupigia simu, yule Chodo shuka kako mwambie aje kunichinja. Yaani mimi kuna tena nimekutafuta tena wewe. Subira. Mwambie Chodo anikatekate mapanga mimi. Kwamba tena aibu kila siku mara hivi mara hivi mara hivi.
Hamna kitu kama hicho. Ina maana sisi mapenzi yetu afu kwa sababu yule chizi? Eh? Au kusema mimi namtuma mimi yule afanye vitu vya ajabu kama hivyo kweli? Au anapokutendea kitu chochote kibaya mimi umeona napendezewa hata siku moja?
Sasa kwa mfano vitu vilivyochukua hapa kapeleka wapi? Na wewe umesema anataka shuka chumbani kitu gani? Vitu vilivyochukua hapa umepeleka wapi?
Jamani, wewe sasa nyumbani eh?
Unajua kina hawa ana mdogo wake hivi mweupe mweupe anaitwa Zena.
Ukifika kwanza unasalimia hapa, si ndo wazao hapa.
Ah, mbona nikoromea tena mdogo wangu?
Lazima nikukoromee, si ndo wazao hapa.
Ah, sawa nielekeze basi.
Umeona nyumba kubwa hapo?
Aha.
Kwa nyuma yake.
Ah, poa.
Nalo umelibeba, naona maruerue litakutia wazimu.
Yaani wewe ndio utakayetoa wazimu kwa taarifa yako upo. Mume wangu mimi hapo unajifanya kuimba tarabu wewe ndio yani tunga zako sio nageza.
Uko kutukana na kusema sana haijawa dawa, umejenga hoja mbovu.
Hoja mbovu eh. Kwa taarifa yako ninakwambia hivi, utaishia kutuma message. Umenielewa? Utaishia na kubipu bipu, hutompata anabaki kwangu.
Dawa rudi chuoni ukajifunze tena, ajibu kwa ujiti.
Nirudi chuoni kwa kipi? Kwa taarifa yako utaishia kutuma message usiku. Tena ushindwe na ulegee mwanamke.
Halo, sikia nikwambie bibi, mimi si mgomvi wako eh?
Sio mgovi wangu.
Ah.
Sikiliza nikwambie mwanamke, yule atabaki kuwa mume wangu. Wewe utabaki kubipu bipu tu kama kawaida yako. Upo, humpati na humpati ng'o.
Sasa kwa kuwa unanishuku na miacha nikukaraishe. Huyo mumeo nishamtumia message. Huyo mumeo kila alichokuambia swadakta mapapa. Unasemaje kwa mfano?
Unataka kukijua nilicho
Kama mume wako bibi ungekaa naye huko huko, sio hapa.
hivi nikuulize kitu? Mimi ndo namtumia message. Wewe si ndo unamtumia message? Wewe kazi ya kubipu, kazi ya kutuma message. Babu, kama bwana kwa akija kwangu kaja kwa mkewe. Tena utulizane bibi.
Unajihangaisha bure, unajitesa bure. Huyo mwanaume wako akiwa kwako, umenielewa? Wako wako kutoka nje si wako. Na kwako mazoezi mechi kwangu na yangu.
Wewe kwa kipi?
Sasa ngoja nikwambie, nasema hivi, kama kisu kibutu bibi kitie makali kaja kwangu kwa mkewe.
Kwa kipi? Upo.
We mzafu unashukia ndoa? He, unatambia ndoa. Bibi ndoa yake yeye. Tena acha nikupe tu akiba maneno. Ndoa bibi eh? Utie mkono kizani, utoke na mume, utoke na shetani. Naona wako wewe sasa shetani kapindukia kawa jini, tena jini talabika bibi eh? Anataabika kwa kuwa humpi vitu, humpi vya kumtosha. Kaja bibi nampa manjumati, kalimati, kababu, katlesi na kuku kidogo, kachumbari kwa mbali.
Na sikiliza nikwambie, siwezi kumwacha mume wangu hivi hivi kwetu kwa sababu yako wewe.
Kama unaweza mtie kamba mumeo, ni wako akiwa kwako, kitoka nje si wako, kitoka nje si wako.
Wewe simuachi mume wangu kwa sababu yako wewe.
Vipi? Mbona bwata bwata?
Si huyo mwanamke humu ndani wanaume za watu yeye, kila kitu yeye, mkorofi yeye, ukimwambia anakuja juu kama moto wa kifuu.
Mwanamke gani?
Yupo humo ndani, kaingia humo ndani. Dada haeleweki hatabiriki, yani ni mkorofi mkorofi hatari. Kutwa silali, Sipumui, sipiki kutwa na mume wangu.
Kaka za huko. He, kaka unaongea na uchizi.
Kwenda chizi.
Wewe, hebu nisikilize kwanza. Wewe.
Kaka unajifanya chizi mwenzako, mimi dawa nimezitupa jangwani baada ya kutoka tu Muhimbili nikazitupa kwenye boti.
Hebu sikiliza kwanza. Wewe mbona unamkoromea dadangu?
Anayofanya unaona mazuri?
Sasa ndio uje umtebite. Sasa sikiliza kwa makini nikwambie. Kwanza hapa kwanza utoke hapa.
Nitoke nini?
Toka.
Sikiliza nikwambie, sawa mimi nitatoka hapa sio kwetu, lakini nitawaonyesha, nitawakomesha.
Toka. Toka. Toka.
Nipo tayari kutupa gharama yoyote.
Nakwambiaje toka.
Huyo Chodo yupo ndani.
Kakuibia kakupiga.
Yaani ni bora tange niibia. Kwanza mimi hawezi kuniibia Chodo. Yaani mguu ninapotoka natoka kwa kina Hawa upo. Ndugu yangu kanichambaje?
Kina Hawa tena.
Ah, ninavyokuambia kanichamba haja nibakisha.
Wewe hao hujamzoea.
Yaani sikiliza nikwambie, ni bora ingekuwa yeye mwanamke mwenzangu. Alimetokea huko jitu unapata silijui. Lisingilie. Kani na aje? Kanioshaje? Mtu hata simjui. Sasa mimi nikamwambia hivi, subiri. Kiboko yako Chodo. Hapa nilipo mguu nimemfuata Chodo.
Tausi, ina maana umetoka huko umekuja kumfuata Chodo hapa akafanya fujo kwa kina Hawa, si ndio?
Yaani nakwambiaje, sio kufanya ugomvi. Mimi hapa shetani wangu hajapungwa. Ninapokuambia shetani hajapungwa mpaka nimpate Chodo, Chodo akawakomeshe. Haiwezekani mimi nifanye mambo kama hayo. Ona rizika mambo kama hayo.
Nisikize Tausi. Kule Chodo sasa hivi karibu kuna mtoto mtarajiwa kule. Unajua sasa hivi kule kama ukweni. Tena kwamba usitoe sauti mama akakusikia ndani.
Hebu naomba nisikilize. Wewe mara ngapi kakuchamba?
Mimi nishamzoea yule. Mimi mbona namdharau kila siku wa nini yule?
Umemzoea kitu gani? Kwenye vichambo kuna kuzoeana.
Yule Taila achana naye bwana.
Ndugu wewe sio taila kwenye mume, mume anauma ndugu yangu. Chodo yuko wapi? Kama yupo niambie ni aje hapa, mimi nampa kiasi chochote anachokitaka. Ili mradi yule wale wakomeshwe. Sitorizika na hali hii.
Tafadhali Tausi, nakuomba. Usije ukamkuta Chodo huko umesikia ukamfanya haja kaenda akafanya fujo kwa kina Hawa tafadhali.
Jaishi hapa ndugu yangu, unaenda kumtafuta.
Wewe Tausi wewe.
La kwanza. Kuna mkaka hapa mtaani anatunyima raha. Huyo kijana ameshindikana. Huyo kijana mtovu wa adabu hatari hatari. Anatunyima raha, anatunyima usingizi. Akicharuka na mipanga, mipanga, mijiwe, mijiwe, mtaani hapa kaliki.
Huyo kijana.
Huyo. Mwisho wa siku kanivagaa. Mimi nikamchamba kanitolea zuna.
To.
Upo kaka?
Nipo, sikia.
Nikasema kumbe ndakuletea na mimi mchezo ya hatari. Tulia. Ni mwenyewe mtoto wa mjini. Nikasema kaka ninakuita. Upo? Oh, mimi si kiboko mshere. Nikamwambia kama wewe kiboko mshere kakaangu komando Yesu. Tena kakangu boni hia hia. Sasa tulia uone mziki. Nikakuita kakaangu.
Ndio.
La kwanza hilo. Maana mtani hapa hatuna raha, ukianika nguo tukabeba. Msichana akipita mitama.
Huyo Chodo.
Huyo huyo. Kwani kaka mtu mwenyewe ukiona mkononi anajaa?
Ala.
Maiti hai ndugu yangu. Tena maiti lususora ndugu. Lakini shughuli hilo la kwanza. La pili. Hilo ndio lilonikera zaidi. Huyu bibie huyu, fisidasi huyu.
Huyu.
Kashajua lile tatizo.
Wewe.
Basi katoka kama hapo, hakuona tena mwanaume, hakuona tena wavulana wengine. Kamuona yule bwana ni handsome boy. Kamuona yule bwana ndo kila kitu, ndo kawa mtu wake. Fezea gani?
Wewe. Hilo yani umekosa wanaume wote mtaani unakwenda kutembea nao kinyangalagosi.
Na kiumbe kambebea.
Na mimba juu. Eh?
Bebea mbali.
Sasa sikiliza nikwambie. Nisikilize vizuri. Nenda ukamwite. Umesikia? Wewe. Hebu inuka nenda kamwite.
Ovyo.
Inuka, fanya haraka tena. Mwambie nipo hapa namsubiri.
Hukumuogopa ndani ulipokuwa nayo na utamuogopa nje.
Mwangalie kwanza. Fanya haraka. Ala.
Ovyo. Fasidi nari, fisadi wa motoni, fasidi fojari, fisadi kisutu. Una haya. Sura kidogo kaa kijiko cha dawa. Mtoto hana adabu huyu. Mimi nashanga ni wa nini yule kaka? Eh?
Hasara hii.
Yule unaanzaje kumuita shemeji mtu kama yule? Eh? Na kuambia maiti hai kimekauka kiko. Kaki na ng'ongo.
Chodo, mimi nimetumwa. Unaitwa na kaka. Kaka kashasumuliwa kila kitu anajua.
Sikia nikwambie, Chodo amefunga hapo. Yaani hawezi kuongea, asikii wala hawezi kufanya kitu chochote.
Kwa hiyo kama hawezi kuongea, kwa hiyo anioni hapa.
Wewe unaelewa Kiswahili wewe?
Oya tembea basi, sio shamba Chodo amefunga, unataka kitu gani tena saa hizi? Unataka nini? Sepa basi. Kaambia kakao hawezi kuja.
Au si hatuwezi kumsikiliza mbuzi kama yule, au sio?
Niambie.
Da mwanangu bomba mzee.
Vipi kitaa?
Da fresh kabisa.
Mambo mengine yanakuwaje?
Da bomba mzee.
Okay. Niambie mtaani kuna mambo gani?
Da kitaa kipo fresh sana.
Poa kabisa.
Da.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Wewe, njoo. Ulikutuma nini?
Mimi nimeenda kumwambia ila tu mwenyewe alivyonijibu kanijibu vibaya, alafu kasema aje.
Kwa anajivunia kwa sababu mzao au?
Hamna kaka, yule mtu ni mkorofi. Hapa mtaa mzima wanamfahamu.
Sasa ama zake ama zangu. Nikimkamata
Kaka, mimi nakushauri hamna kwenda kumfuata, mwache.
ama zake ama zangu.
Blaza, usiojua sawa sawa na Chodo.
Eh.
Huyo mtu anazungumziwa hapa ni mtu hatari sana.
Ndio.
Huyu Chodo sio mtu mzuri kabisa.
Anaweza kanishinda au?
Yaani ukienda wewe kama wewe, sijui atakufanyaje.
Basi
Labda utafute mbinu mbadala.
sasa kama nilivyosema awali, ama zake ama zangu.
Blaza, yani mimi nakuomba, yani yule achana naye kama alivyo yule nuksi.
Jamani nyinyi mnacheza na madalali. Dalali anakupeleka hapa, anajua kabisa kichumba kachio, lakini miguu mingapi sio kwambia umpe hela.
Yaani kote kule.
Kote ndo kuna koko hivyo.
Yaani huku ndo kuko hivyo. Madalali wa huku lazima utoe hela ndo.
Eh?
Okay.
Wewe.
Kaka.
Alafu wewe mwangalie kwanza sura yake kwa mbaya. Sura kama ngozi ya goti.
Twende kakangu, kavimba vimba utafikiri maiti losuswa na ndubu.
Wanatafuta kupigwa, utaumia bure.
Ananikera mimi yule, ananikera dada yule.
Hapo alipo msafa na safa pale anatega hatari.
Ananikera kweli yani, mimi ananikera sana basi.
Na mtu mwenyewe anagundu tanzi hatui.
Hawa watu wengine wanatafuta kupigwa.
Ala.
Shunda.
Naam.
Amne. Nafikiri kuna jambo tulilizungumza. Huu ndo wakati wa kuliwasilisha kwa huyu bwana. Hiki kikao ni cha kwangu. Kuna kitu tulikitafakari. Tina, unamfahamu?
Ndio.
Unafahamu mahusiano ya Chodo na Tina?
Ndio.
Na kuagiza mimi nataka uyaingilie mahusiano yao.
Kivipi yani?
Wale ni wapenzi. Nataka ukamtongoze Tina. Nahitaji uwe na Tina.
Yaani hilo swala kaka kabisa haliwezekani. Na nazungumza hivi haliwezekani kwa sababu mimi namjua Chodo. Yaani kwa jinsi alivyokuwa maarufu tu hapa mtaani kwa utata wake. Alafu tena leo nitoke nikaanzishe mahusiano na mtu ambaye anampenda. Yaani hapo ni sawa sawa. Namwagia mafuta taa katika shimo la nyoka alafu namsikilizia. Anakurupuka au hakurupuki.
Mimi ndiye ninayekuagiza. Mimi ndiye nafahamu. Sijui unanielewa vizuri? Shunda. Chodo, unamwogopa Chodo? Chodo nani Chodo? Nani? Si mchumba tu sasa hivi kuna wakabaji hapa? Mtaani kuna wakabaji siku hizi? Hakuna wakabaji walikuwepo enzi hizo. Unakutana na mkabaji mpaka we mwenyewe unaogopa. Mtu unapishana na mtu ana uwezo ule nguvu alizonazo, anang'oa geti, anatoka na geti anakimbia nalo. Leo kuna mkabaji hapa? Chodo, Chodo, Chodo nani Chodo? Wakabaji aji mmoja wanakuja 20 eti Panyarodi au nani? Unamwogopa eti mtaani ana umaarufu, ana umaarufu. Wewe unanijua mimi vizuri enzi zangu? Unanijua vizuri? Si nimetulia tu mimi, nimeamua kutulia. Sasa hivi wapigaji hakuna wapigaji. Mimi nilishawahi kukaba, mimi nikuelekeze sasa kwa sababu hao wanaokabakaba huku mtaani mnaoogopa, nimeshawahi kukaba. Mimi nimemkaba mzazi. Sio mzazi baba au mama, mzazi mtu ametoka kuzaa. Ndio anapitishwa mtaani hivi, mimi nikamdandia nikapiga kabali.
Ana kitoto bado kibichi. Nikaangalia nikasema namkaba hivyo hivyo. Najua hela hana, ana nepi tu pale. Lakini nikatia kabali. Nikakaba nikawa nakimbia naye yule mama hivyo hivyo, kitoto tumekitupa huko. Kama ulisikia kama mauaji ya watoto wengi, watoto wachanga changa wengi, niliyafanya sana mimi hayo. Unazungumzia leo Chodo, Chodo kaua nani? Kamuua nani kwenye maisha haya unamuogopa wewe? Na kuagiza mimi nimeshatoa hilo agizo, sihitaji mjadala. Likishindikana utalirudisha kwangu ofisi kuu. Utaona ninachokifanya. Usiogope mtu wala usimfagilie mtu, usimhofie mtu yoyote. Ndio nimeshazungumza na hayo ndio maagizo niliyoyatoa. Sitaki kitu kingine. Umeelewa?
Tukutane kweli. Na mimi ndo niko nyumbani najiandaa kutoka hapa. Basi poa, basi poa, nitakucheka. Haya.
Hivi swali alokuambia kaka unalichukuliaje?
Mimi nimemuelewa.
So kumuelewa tu, natakiwa ulifanyie kazi. Ili wewe utembee na Tina, ili naye Chodo apate maumivu.
Kwa hiyo shida yako Chodo umie tu. Aha. Hapo nimekuelewa. Basi nazungumzaje? Chodo atapata maumivu. Tena ataumia maradufu. Yes, kanza. Wacha sisi tumalize. Yes, kakuchukulia simu. Mimi naenda kumchukulia mtu ambaye anampenda, yuko moyoni mwake. Tena ile swala mimi nalivalia njuga. Na alafu isitoshe, yani mabinti binti wale kama kina Tina, mimi ndo ugonjwa wangu kwa kweli. Yani pale nimefika kabisa. Tena na imani mimi nikitembea naye mimi, hata huyo Chodo sio anajifanya muni, atamsahau kabisa.
Na kakaangu ulivyokuwa shalo, hawezi kugeuza hapo.
Au sio? Au sio?
Eh.
Ehe. Basi sana, haina shida.
Haya poa.
Aya, ngoja nioe. Uniwekee chakula eh? Aya.
Chodo hayupo. Kwa hiyo kama una shida naye binafsi nini we unaweza ukamtafuta kitaani.
Yaani mimi mguu huu nimekuja kwa usalama wake. Yaani si mnamjua yule Hawa? Hawa pale kati yule. Hawa kamleta kaka yake. Yaani ana bonge la kifua. Anamtafuta Chodo kasema yani hakimpata atamuua au atamfanya vyovyote anavyojua yeye. Kwa mimi nikasema mimi kwa sababu yule ni askari wangu, bora nije kuwapa taarifa. Chodo anatafutwa, mumwambie Chodo. Akikamatwa, hey, na mnamjua yule kibaraka wake? Hey, Kajeje yule mrefu kama ngongoti. Ndio anamzungusha mtaa kila mtaa kumtafuta Chodo. Mimi nimekuja kuwapa taarifa kwamba kaeni stand by. Anatafuta. Muda wote atamkamata, atamsema atamfanya anataka wao.
Kwa hiyo ndo amekutuma uje kuleta taarifa au vipi?
Yaani sio kutumwa. Yaani mimi yule pale Chodo askari wangu nikaona hata bora nimbonyeze kabisa. Akae akijua muda wote saa yoyote anakamatwa. Sina ukazi. Basi mimi ndio hivyo, akija mwambie.
Basi poa, haina noma.
Sema nini wewe demu? Au poa tembea.
Chodo master. Yaani sifikiri kwamba atampata kiboya boya.
Sasa Chodo naye masuala yake ya mademu nini naangalie.
Mimi si nishampanga kama Chodo haelewi. Mimi nishampanga sana.
Alafu yule mwamba si ndio yule alokuja kuongea shiti zake hapa au sio yule?
Sema unajua nini Brown? Nimebukia Kajeje.
Sasa mbona kajeje mwenyewe mchumba kitu nakumbukia.